Sababu Dualis imeshaingia kwenye bei ya kuanzia milioni 20 kuendelea, mimi nitaweza nikai recommend, naweza nikai compare na Subaru SH ambayo it's way much more better kuliko nani, kuliko ni yenye ni all drive, alafu it's super comfortable and it's very luxurious.
Yeah, kweli all drive ile.
Ushaenda Subaru ina suspension ambazo mwanangu ni so soft, yani kama ndani yani unaona like Forester iko vile, alafu sasa still kanakimbia, yani ni kapa, unajua ni ka sports activity vehicle kale kako nimble, yani kanakimbia kimbia, yani kanakutaka mtu tu ukakimbize kimbize.
Forester sasa. Yeah. Ukakimbize kimbize sana. Yeah. Nao si wanacheza hiyo ni high performance section ipo. Kwa hiyo Subaru zinasemekana kwa speed ya off-roading tena ndo zenyewe speed ipo.
Exactly, ukienda off road Subaru ipo. Umeona Subaru haikwami mwanangu.
Haikwami kizembe zembe.
Yaani Subaru so
Kwama inakwama lakini sio kizembe.
yani usehemu ambao utakwama na Subaru, mimi nitakuuliza unaenda kufanya nini? Wewe ulikuwa unataka kufanya nini sehemu in the first place?
Kwani usingenunua V8?
Kwa nini ungenunua V8? Umeona? Kwa hiyo it's just it doesn't make any sense. Lakini Subaru it's a really good car. Yani ni gari nzuri sana SH, consumption yake ni nzuri. Though I have to make a point hapa. Zile zenye turbo zile. Kuna SH zina turbo XT hizi.
XT.
Sasa watu wengi sana wanaona magari ya hizi Subaru zenye turbo. Subaru ina changamoto mbili. Subaru engine yake ni boxer. It's a boxer engine, unajua eh?
Yeah, it's flat.
Sasa kwa watu ambao hawajui boxer engine, boxer engine ni kwamba piston zake zinakuwa zimekaa horizontal. Hazijasimama kama gari zingine hivi. Zenyewe zinakuwa zimepiga hivi horizontal. Which I mean ni nzuri when it comes to, I mean, center of gravity, kwa stability ya gari na nini. It's fun. Yani ni nzuri kuwa na boxer engine. Lakini boxer engine ni notorious. Ni notorious kwa maana gani? Kwamba ni zile engine ambazo zinataka mtu yani you have to really listen to it, yani uzisikilize, yani wewe ikitaka hiki unaipa. Muda wa service umefika, fanya service. Kitu fulani kimeanza kusumbua, fanya. Yani usije ukajiroga kwamba unaivutia waya eti, ah, kitu kimeharibika hapa, ngoja nisikilizie mpaka mwisho wa mwezi nikipata mshahara. Ah, hamna. Subaru haitaki hicho kitu.
Okay.
Subaru kuna fault imetokea hapa, fix it muda huo huo. Sasa hiyo ni moja. Mbili, ikiwa na turbo, watu wengi hawajui kuendesha gari za turbo mwanangu mimi. Especially Subaru.
Ndio.
Mtu anaendesha gari ya turbo, akiingia tu asubuhi ameamka anaenda ofisini, ameingia kwenye gari anawasha kibati. Kweli turbo.
Yeah, wengi sana.
Wengi sana wanafanya hivyo, umeona?
Umechelewa, unawahi.
Umechelewa, umewahi, umetoka siku kwenye safari zako ndefu, umefika nyumbani, umezima gari, umeingia ndani, umetulia. Ambao hizo hazifai. Yaani gari ya turbo inatakiwa asubuhi ukiamka, unavyoendelea kuoga labda kufanya nini, kufanya mambo yako, nenda kaiwashe gari ipate moto kidogo eh. Yaani engine ipate muda wa kuvuta ile oil ingie kwenye parts zote za engine, especially kwenye turbo, sababu kwenye turbo kunahitaji oil na kwenye sababu ile turbine.
Yeah.
Umeona? By the time unakuja kuondoka 10 minutes later gari imesha hii oil imeshaingia kwenye kila sehemu ya engine. Kwa hiyo mtu ukiondoka inakuwa safe.
Okay.
Likewise hata unapotoka ukiwa umetoka kwenye safari ndefu, unavyorudi usizime tu moja kwa moja. Umeona? Iache gari ipoe, inapopoa ina zile oil zote ambazo zilikuwa zipo kwenye mzunguko zinaanza kurudi kwenye oil reservoir, si ndio? Ambao by the time oil inarudi kwenye oil reservoir ukaenda kuzima fresh. Ila ukaizima hapo hapo umefika tu kazima, kuna oil ambazo zinakuwa zimebakia kwenye parts za engine kama kwenye turbo hivi. Hapo kwa sababu sasa turbo inafanya kazi kubwa sana, inakuwa ni ya moto.
Ndio.
Ile oil inavyobaki kwenye turbo kule inaanza kuzichoma zile oil, ambayo kuzichoma ile oil inatengeneza carbon.
Endelea kuichoma.
Unakuja kutengeneza carbonized turbo. Carbonized turbo ndugu yangu, hiyo ni turbo inafeli muda wote yani. Umeona?
Yeah.
Wanakuja kuambia kaa hizi gari zina nani zinazingua zinafanya. Hamna, sio kama zinazingua. Ni nyinyi wenyewe tunashindwa kuzielewa zinataka nini hizi gari. Sasa nani cheza nini?
Uitunze sana inaonekana.
Lakini otherwise ni gari nzuri sana. Mtu ka pay attention to it eh.
Yeah.
Subaru inakaa muda mrefu sana. Sana. Usia rev rev over revving hizi unakanyaga mafuta unafika mpaka 6000 RPM huko 7000 RPM, like utaua Subaru haraka.
Bembelezwe tu yani.
Hey, just go easy with it.
Unataka kwenda kukimbiza kimbiza, kuna WRX STI,
Exactly, yeah. Ukitaka kukimbiza.
kuna saloon.